Joy mahafali yao au kukumbuka mwaka mmoja tangu kuzaliwa ni jambo zuri. Maisha lazima yawe na kumbukumbu, umetoka wapi, uko wapi, unaenda wapi. Hiyo ni tathmini. Hata mwanadamu anatakiwa ujitathmini kwa safari ya maisha, yawe ya ndoa, ya kila jambo. Kwa hiyo hapa wanajitathmini, wanatoka wapi, wanaenda wapi, wako wapi.
Tafadhali sasa niombe baada ya mufti. Bado tuendelee.
Na tumeona mambo yalivyo mazuri ujue. Na ukizungumzia elimu unazungumzia maarifa. Mwanadamu duniani anatakiwa kuwa na maarifa. Anaandika Mfalme Suleiman katika Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Dunia inahitaji maarifa kila kitu. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na ni shule nzuri mno, na ni shule ambayo ina mambo ambayo wakati unayaona nje unayaona hapa pia.
Okay, sawa. Rai yako kwa Watanzania na wazazi ambao wangetamani kuwaleta watoto wao hapa shuleni?
Hapa ni sehemu sahihi ya kuwaleta. Bila uwekezaji mkubwa kwa mwanadamu, kwa familia au kwa mtoto ni elimu. Hata kama hakuna kazi, hilo tangazo hakuna kazi ni tangazo la kufisha tu, tangazo la unyonge. Ukiwa na elimu kazi zipo, unaweza ukafanya chochote. Hata kama mwimbaji mzuri kama rafiki yangu, kama hujaenda shule unapata tabu ujue dunia hii. Ukienda shule hata mikataba utajua uingieje. Kwa hiyo elimu ndio uwekezaji mkubwa duniani, maarifa hayo ambayo mtu anapewa ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo ni vizuri wazazi wawekeze kwenye elimu, tena elimu bora kama nilivyosema kwenye maombi, sio bora elimu, elimu bora ambayo inaweza kushindana mahali popote duniani. Sasa hivi dunia ni ushindani, dunia ni kijiji. Inahitaji elimu ya namna hii. Hata kama gharama, lakini ni vizuri watu wakagharamia familia zao, gharamia watoto wao, ndio uwekezaji mkubwa. Ni vizuri wawalete hapa. Madamu huyu amefanya jambo zuri na rais ameruhusu watu wawekeze, uwekezaji mkubwa, uwekezaji bora, uwekezaji muhimu ni elimu. Mwalimu wetu tunashindwa mambo mengi kwa sababu hatuna watu wenye elimu za viwango vinavyotakiwa duniani. Hatuna ugunduzi wa namna yote. Tumepata elimu lakini isiyokuwa na maarifa. Inatakiwa tangu mtoto ndio upandikizwe maarifa, elimu yenye maarifa, yenye ugunduzi wa vitu. Na kule tumewaona wanaangalia mpaka darubini, kila kitu wanaangalia. Ambayo darubini tuliona form 2 hapa, mtoto wa miezi mitatu anaangalia darubini. Hayo mambo ya ajabu kabisa, wako dunia nyingine kabisa unajua. Tuliangalia mapicha ya moyo, utumbo kule tunauona mpaka nyau akanyagwe na gari. Ndio unaona utumbo hapa, anauona utumbo wa mwanadamu. Hasubiri mpaka nyau akanyagwe na gari, unaona? Kwa hivyo vitu vingi anavijua, anakuwa na ujasiri kwenye safari ya maisha, ana ujasiri wa kujieleza. Wanatushinda wakati mwingine elimu za nchi nyingine na sisi ni ujasiri wa kujieleza. Hatuna ujasiri wa kujieleza. Tunatetemeka, unabeba maiki na unajua. Na ukitaka hata Mtanzania mpelekee maiki, anatetemeka, hajajiandaa. Hatuna ujasiri wa kujieleza. Ukimweka mahali anaanza zee, zee, utafika anapiga zeze. Tunataka watu wa flow. Hiyo miaka ya nyuma. Ukimweka hapo anatema tu moto ujue. Na watu wanajua huyu anaweza kushindana na mtu yoyote kutoka dunia yote ile. Nataka elimu mtu ashindane na mtu yoyote kutoka dunia yoyote, anaweza akasimama na akasema bila ya hofu. Shida kubwa ni hiyo. Amemaliza elimu huko lakini ukimsimamisha kwenye ushindani ni tabu. Nimeenda UK mimi. Kuna scholarship za bure lakini watu wa nchi zetu wanaogopa. Za bure. Nimeongea na Barozi Mbelwa Kairuki. Watu wanashindwa kuomba, wanaogopa sasa nitaongeaje Kiingereza ile ze ze ze, anaona yeye ze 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 mwisho atanicheka. Lakini ukimweka kiflow, in fact akawa sasa unaona anashindana na wengine, anapata scholarship ya bure, safari inaendelea ya maisha.
Yeah.
Kwa hiyo tunachoshindwa ni hicho. Unaenda nchi za watu na lugha tu watu. Na wewe huwezi lugha na hakuna kumuuliza mtu kwa lugha ya Kiswahili, ndio umepotea airport. Kwa hiyo tunahitaji elimu ya kutosha, tena bora, sio bora elimu.
Kabisa.
Kama hii hapa, bonge la bora, elimu bora, sio bora elimu.
Okay. Sawa, sisi tukushukuru sana.
Asanteni sana. Mungu awabariki. Soma, elimu ni kazi. Ukishapata elimu na degree moja hiyo tayari ni kazi. Mimi hapa unaniona nina taasisi inaitwa Hananja Compassion Foundation. Nimetumia vijana wa dawa za kulevya na mradi wangu mkubwa domo langu. Tanzania ya viwanda, mimi domo. Ukitema moto kwenye domo unaishi maisha, na kama una elimu popote unapita unapenya.
Kabisa.
Wakisema Kifaransa unaongea, Kiingereza unaongea, Lingala unaongea, Kiswahili unaongea, Kimatumbi unaongea, safari inaendelea ya maisha. Kwa hiyo watu wapige elimu ndio maisha. Ukiwa na elimu kila kitu kitakuja. Na elimu dunia, elimu ahera, vyote uwe navyo. Safari ya maisha inasonga mbele. Huwezi kufeli. Una elimu ahera, unajiandaa kwa safari ya mbinguni, upige ndumu wala ngada. Maisha yanaendelea. Ndumu bangi, ngada unga. Unamwogopa Mungu na huku una elimu dunia. Safari itaenda tu, penyo lipo, tobo lipo. Kwa hiyo na elimu kama hii mpenyo upo. Tulete watoto, tupeleke watoto kwenye elimu bora, maisha yasonge mbele. Ukifa ukiwaachia mali watagombania. Elimu iko moyoni mwake, watamkaba mtu elimu. Hakuna kupiga na roba kutoana elimu.
Kabisa.
Safari inasonga. Mbarikiwe jamani.
Amina.